Amesema kuwa siasa ya nchi za nje za misingi mikuu ya kuongoza mahusiano ya Tanzania na nchi za kigeni hayatabadilika hata baada ya yeye kuondoka madarakani mwanzoni mwa Novemba mwaka huu 2015. Aidha, Rais Kikwete amewahakikishia viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU kuwa yeye anaondoka madarakani, lakini Tanzania walioizoea na kuijua itabaki pale pale, na kuwaomba viongozi hao kumpa ushirikiano mkubwa mrithi wake kama waliompa yeye. Rais Kikwete ametoa uhakikisho huo mara mbili jana wakati alipohutubia kuwaaga wakuu wenzake wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU wakati wa mkutano wa 25 wa kawaida wa Umoja wa Afrika uliofunguliwa jana mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini.
Leo ninapowaaga, naona fahari kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita Tanzania imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu wa Umoja wa Afrika. Tumeheshimu na kutekeleza misingi, malengo na madhumuni ya Umoja wa Afrika. Tumetekeleza kazi zote tulizopewa kufanya. Nawashukuru kwa heshima mlionipatia mimi na nchi yangu kushiriki na hata kuongoza baadhi ya shughuli za Umoja wa Afrika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2008. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa nchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi KAHOSCO 2012 mpaka 2014. Tanzania ni mjumbe wa kamati ya uongozi wa NEPAD. Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Afrika. Ninyi wenzangu ndio mnaojua zaidi kama tulitekeleza majukumu yetu kwa ufanisi kwa kiasi gani. Hata hivyo, napenda kuhakikishia kuwa tulifanya kila tuwezavyo kukidhi matarajio yenu na matarajio ya Umoja wa Afrika.
Ya siasa za